Shaka kwa sasa hivi Arajiga yuko katika kiwango kizuri. Pengine tungesingempa yeye, tungempa mwingine kwa sasa, labda ndio kungekuwa na maswali mengi au watu wangeshangaa, lakini kwa Arajiga nadhani ilikuwa sahihi kwa sasa hivi.
Nahisi kwamba kuna jambo limefanyika. TAKUKURU wana nafasi gani? Wanaweza akatoka na kutoa ufafanuzi kwamba kuna sehemu kuna rushwa au itabidi walete ripoti kwenu?
Sasa mimi nitasema TAKUKURU watakaofanya kazi zao ni vipi na watachukua hatua gani?
Ndio.
Siwezi kusema, hiyo ni kazi yao.
Unaongea live kupitia Like Media, naitwa Lugano Israel.
Ndio.
Ongereni sana kwa kazi nzuri pia na kwa uteuzi ambao ulipata kwa mwenyekiti wa kamati ya waamuzi.
Ya, nashukuru.
Lakini pia kuelekea dabi ya Kariakoo tumeona uteuzi wa Arajiga kuelekea katika mchezo huo. Hongereni sana.
Asante.
Naam, swali la msingi ni kuuliza pengine tutaka kufahamu attention kama waamuzi kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, kama mwenyekiti wa kamati ya waamuzi mlitazama nini haswa kuangalia kwa Ahmed Arajiga?
Ya, Ahmed Arajiga ndio mwamuzi aliyoteuliwa na tunajua mechi hiyo na hisia za watu, kwa maana wananchi wengi au raia wengi tuseme wanafuatilia hiyo mechi au wapenzi wengi wa mpira wanafuatilia hiyo mechi.
Ndio.
Mechi inakuwa na tension kuanzia nje mpaka ndani ya kiwanja na hakuna shaka kwa sasa hivi Arajiga yuko katika kiwango kizuri. Pengine tungesingempa yeye, tungempa mwingine kwa sasa, labda ndio kungekuwa na maswali mengi au watu wangeshangaa, lakini kwa Arajiga nadhani ilikuwa sahihi kwa sasa hivi.
Kwa hiyo kwa Ahmed Arajiga hamkuumiza hata kichwa kuhusiana na kumwamini kwenye nafasi hiyo, hamkuumiza sana kichwa kwa sababu ya ubora wake.
Naamini hata watu wengine pia hawataumiza kichwa kutokana na ubora wake. Yeah.
Sawa. Kwanza kwa nafasi ambayo umepata nimekupa hongera na nakupongeza tena kwa sababu naamini kuna kitu ambacho pengine mamlaka imeweza kuona kwamba nafasi hiyo inatakiwa kufanyiwa mabadiliko na maboresho zaidi. Kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, pamoja na kwamba mambo yote tumemwona Ahmed Arajiga akichezesha sana michezo mikubwa mikubwa, pengine inawezekana tukawa na namba ndogo sana au tuna Arajiga tu peke yake kwenye nafasi hiyo ya kuchezesha mechi kubwa.
Yeah, hilo tunaliona, lakini kila kitu kinatengenezwa. Arajiga hakufika hapo alipofika hivi tu bila juhudi kuwa zimefanyika. Kwa hiyo inafanyika juhudi ili kuwa na wengine wa kuweza kufanya kazi kama anaifanya Arajiga. Kwa hiyo tuko katika mikakati hiyo, tunaliangalia na tunalichukulia hatua swala hilo.
Kwa hapa Tanzania waamuzi ambao wana beji ya FIFA wanafika wangapi, mwenyekiti?
Ya, kuna waamuzi, maana tunapozungumza waamuzi, kuna waamuzi wasaidizi, kuna waamuzi wa wanawake, kuna waamuzi wa wanawake wasaidizi, kuna waamuzi wa beach soka. Sasa wewe ya wapi?
Namaanisha kwa level ya ligi kuu wale waamuzi wenye hadhi ya FIFA ambao wanaweza kuchezesha michezo mikubwa.
Kwa hadhi wenye benchi za FIFA wako wawili wa kiume, wawili wa kike, kwa maana mmoja yuko Zanzibar, watatu ndio wako Tanzania bara, Kwa hiyo
Ambaye ni Arajiga.
mmoja wapo kati ya hao watatu ni Arajiga.
Ah, okay. Na ni mmoja ni mwanamama.
Wawili wana mama.
Kwa Arajiga peke yake kwa upande wa wanaume ni ndo mwamuzi ambaye ana beji ya FIFA.
Hapana, nimekwambia wako watatu.
Ndio.
Wako watatu wenye beji ya FIFA wa kiume, wako waamuzi wa katikati.
Na kwa upande wa wanawake wako wangapi?
Wako wawili.
Ah, kwa manake tuko nao watano.
Watano.
Kulikuwa na ubaya pengine tungewataja majina
Wale hao wanafahamika.
kwa sababu tumefahamu Ahmed Arajiga tu peke yake, wengine labda anaweza kani nani?
Yuko Arajiga, yuko Ramadhan Kayoko, yuko Yani Fasi wa kiume, wa kike yuko Tatu Malogo na yuko Amina Kianga wa kike.
Ah, okay.
Bila shaka mara baada ya kuingia kwenye nafasi hiyo, naona sasa kuna umuhimu wa kuongeza nguvu ya kuwa na waamuzi wa kutosha, ili angalau hata kama machaguo basi tunakuwa na machaguo mengi ambayo yanaelekea kwenye dabi ya Kariakoo, asionekane mtu kama mmoja na anafahamika kwamba atachezesha mtu fulani tu. Sijui kama umeliona hilo.
Uko sahihi, na hilo tumeshaliona kabla.
Ndio.
No, tumeshaliona hilo. Kwa hiyo kilichokuwepo ni kufanyia kazi.
Naam, na vipi kabla ya ligi haijaanza, bila shaka mtakuwa mmekutana na waamuzi na bila shaka mmezungumza nao kuhusiana na jinsi ambavyo wanaweza kuchezesha kwa ligi, manake ngao ya jamii kishachezwa, manake kinachofuata ni ligi sasa.
Bila shaka tushakutana na waamuzi, tushazungumza nao, tushakaa kwenye semina.
Ndio.
Kwa hiyo tumezungumza nao, kwa hiyo naamini kwamba kuna kazi itafanyika nzuri.
Mwenyekiti, swala ambalo lilikuwa nalalamikiwa sana ni swala upangaji wa matokeo, kitu ambacho kilikuwa ni swala ambalo limekaa sana kihisia bila kuwa na uhalisia. Pengine nyie kama upande wa waamuzi mlichukua hatua gani pengine kuhakikisha kwamba zile hisia zisiwepo tena kwenye msimu ujao? Kama mwenyekiti mlichukua hatua gani?
Hilo jambo kama unavyosema ni la hisia, hakuna ushahidi.
Ndio.
Lakini tujaribu kuziepuka hizo hisia. Ina maana kwamba waamuzi wanatakiwa wafanye kazi nzuri ili kusiwe na mashaka ya hisia za aina hiyo.
Alisikika rais wa TFF Wallace Karia akisema kwamba mwamuzi ambaye hatafanya inavyostahili kwenye uwanja atachukuliwa hatua na pengine kuondolewa kabisa. Lakini kuna wakati alizungumza kwamba kuna mamlaka serikali wanazungumza ili kuweza kuweka sawa kwa maana kuelekea katika ligi kuu. Vipi kwa upande wako mlichukua hatua gani kwa hicho ambacho akisema Wallace Karia?
Sisi hatupingani na lolote kati ya hayo, kwa sababu wote wanazungumza katika kuboresha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi tuko nao na tunafanya kazi, tunakusudia kufanya kazi katika
Manake watu wakaanza kuhisi kwamba pengine mamlaka ya TAKUKURU inatakiwa ingie kwa ajili ya pia wao wafahamu kwamba wanachunguzwa, wasije kawa ni kweli pamoja na hisia, lakini watu wanaona kabisa kuna mazingira ya rushwa yanafanyika hapo. Pengine hata nyie mtakiwa mchukue hatua hivyo.
Hilo kazi inafanya na mamlaka ya serikali kama utasema, wao ndio wana kisheria, wao ndio wana haki ya kufanya hivyo.
Ndio.
Sisi tunabaki na hisia tu, lakini wao wana wataalamu wa kufanya hivyo ili kuhakikisha kama lipo. Kama lipo basi leo linachukuliwa hatua. Kama lipo maanake kupatikana ushahidi. Kuna taratibu za kufanya hiyo kazi, wao wanazijua. Kwa hiyo sisi hatuangalie wala hatutaki tujue wanafanya vipi kazi yao, kwa sababu hiyo ni kazi yao, ni jukumu lao. Kwa hiyo sisi yani wakitaka sapoti kutoka kwetu wataipata.
Lakini hamjapata hata kukaa hata kidogo na TAKUKURU pengine mweze kutengeza mikakati ya kudhibiti mazingira yote katika viwanja na vitu kama hivyo, au mmekaa mkazungumza, mmewaachia sasa mamlaka ya kufanya mara baada ya kuzungumza chochote?
Hayo mengine tuacha hivyo, lakini kikubwa ni kwamba wanafanya kazi yao.
Wanasema TAKUKURU ni lazima washiriki waambiwe kwamba kuna kitu ndo wanaweza kaingia kwenda kukifanya, hasa katika masuala ya michezo. Pengine kwa upande unawezekana hakuna mpaka wa TAKUKURU au mpaka upo?
Mpaka wa nini? Maanake wao wanafanya kazi yao, hakuna mpaka anawekewa, mradi wao wanafanya kazi yao, utekelezaji wao kisheria, kwa sababu kisheria wao wanaruhusiwa kufanya kazi zao. Kwa hiyo hakuna mpaka watakaowekewa.
Kwa hiyo hatua zao zinaweza kaweje, mwenyekiti? Mfano kama kuna hisia za watu, kwa sababu pia mchezo wa mpira miguu ni mchezo wa hisia ambao watu wanaweza kahisi kwamba kuna jambo limefanyika. TAKUKURU wana nafasi gani? Wanaweza katoka na kutoa ufafanuzi kwamba kuna sehemu kuna rushwa, au itabidi walete ripoti kwenu?
Sasa mimi nitasema TAKUKURU watakaofanya kazi zao ni vipi na watachukua hatua gani?
Ndio.
Siwezi kusema, hiyo ni kazi yao wao.
Tunataka tufahamu tu utaratibu ambao huwa TAKUKURU wanafanya kwa ushirikiano na
Utaratibu wa TAKUKURU ni wa kwao wenyewe. Sisi kama kamati hatuwezi kuingilia chochote wanachokifanya wao TAKUKURU.
Kwa hiyo wakifanya wanaweza karipoti au wasiripoti wenyewe kimya kimya.
Wao wenyewe wanajua, kwa sababu wanajua wafuatilie vipi, kwa aina gani, mwisho wa siku kama kuna hilo jambo watachukua hatua gani. Na litaonekana na litasikika taarifa hizo.
Mwenyekiti, kwa kumalizia, msimu uliopita kulikuwa na kujirudia sana kwa marefa ambao wanakuwa wanajirudia. Refa anaweza katumika katika mchezo mmoja michezo minne kwenye timu moja. Msimu huu mmeliangalia hilo na pengine tusitegemee kutokuliona likijirudia tena?
Tumeliangalia, ndio.
Manake malalamishi ni kwamba kuna baadhi ya makocha marefa alikuwa kama wanatumika kwenye timu moja hiyo hiyo msimu mzima, iko inaonekana kama pia kuna upangaji wa matokeo. Tutegemee nini hapo?
Nakwambia tumeliangalia hilo, tumeliangalia.
Hongera sana kwa hilo mwenyekiti, kama mmeliangalia, kwa sababu yote ni mema katika kuboresha ligi. Kama una chochote cha kuambia watu ambao pia wana wadau wa soka hasa kuelekea kwenye msimu mkuu, msimu wa ligi kuu Tanzania bara.
Mimi sina cha kuambia isipokuwa matarajio yetu kwamba mambo yataboreka, watu waamuzi wataimprove na wataperform vizuri. Ndio matumaini tulionayo kwa ile mikakati na ujumbe tunaopokea kwa waamuzi. Kwa hiyo tunaamini kwamba mambo yatakaa vizuri.
Bila shaka yote hayo mmeyaboresha ni kutokana na msimu uliopita, mmejifunza mengi na msimu huu manake mnaenda kuchukulia hatua zaidi.
Ndio maana kuboresha, ndugu yangu.
Mheshimiwa Sudi Abdi, mimi nikushukuru sana kwa ushirikiano wako na asante sana kwa kuwa umeungana nasi kupitia Like Media.
Nashukuru, asante.
Asante sana. Naam, tulikuwa nazungumza na Sudi Abdi. Huyu ni mwenyekiti wa kamati ya waamuzi ambao anaenda kusimamia ligi kuu Tanzania bara. Mtakuwa nakumbuka msimu uliopita mwenyekiti alikuwa ni Amduni, Nasoro Amduni ambaye ndio alikuwa mwenyekiti na sasa ni mwenyekiti mpya ambaye amechukua nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya waamuzi ya TFF, Sudi Abdi, na tulikuwa tunazungumza naye hapa kuhusiana na mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea. Nikushukuru sana lakini nikwambie like na kucomment ili uwe miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa na michapo mbalimbali ya kimichezo. Mimi naitwa Lugano Israel, tukutane mpaka wakati mwingine kwenye dabi ya Kariakoo. Yao yao.